Ambayo hatujaona siku kama hii, lakini asante sana kwa kutuchagulia siku ya leo. Bwana, tunakukabidhi mkutano huu kwa mikono miwili, na sitaendelea na mengi sana, lakini na kupitia mwanao Yesu Kristo tunakukabidhi mkutano huu, tulinde wale ambao hajafika mahali hapa, wachukue vizuri sana mpaka wafike mahali hapa, na sifa na shukurani tutazidi kukupatia wewe Mwenyezi Mungu. Naomba hayo machache kwa kupitia mwanao pekee Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen.
Katika huu wimbo mmoja wa praise ili tukaweze kumshangilia Bwana. Haya Wakristo, wale Wakristo, na kama wewe ni mwimbaji na ni Mkristo, songe tukupe microphone dakika 5 tu peke yake, alafu tuendelee na presentation nyingine. Wasanii tutakuwa tunasimama kwa jua hapo ili picha zetu zikaweze kuonekana vizuri.
Haya waimbaji, tusimame tu. Safi kabisa. Haya, piga makofi yako ya juu namna hiyo. Shangilia, shangilia, shangilia.
Kama umebarikiwa sema amina. Kama umebarikiwa sema amina. Kama umekombolewa sema amina. Kama umekombolewa sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Oh, sema amina. Sema amina. Haya, shangilia kwa Yesu. Ninapenda. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Bwana tunakupenda Baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, oh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba. Baba, nimeona mkono wako Baba. Bwana Baba, nimeona mkono wako. 1, 2, 3, 6.
Karibu Mama Fedis, tusalimie, utubariki, utuanzishe tamasha hili rasmi. Makofi kwake kiongozi wetu, mama yetu.
Tunampigia makofi jamani, tunampigia makofi MCA wetu tafadhali, tumpigie makofi. Hayo makofi hayatosha bwana. Ongeza, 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 ongeza.
Asanteni sana, asanteni sana. Vijana hoe, vijana hoe, nipungie tu mkono, punga tu mkono mahali popote ulipo.
Oye. Oye.
Asante sana. Hapa hawajapunga mkono hapa, labda pengine hawako na sisi.
Hebu tupunge mkono. Kila mmoja apunge mkono, kila mmoja apunge mkono.
Kama wako na sisi, punga mkono. Kama uko punga.
Wajua ingekuwa Rais Uhuru Kenyatta yuko hapa.
Asanteni sana, asanteni sana.
Huyu ni MCA tunamtambua.
Haya, kwanza ningependa kupeana shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, maana hakika yeye ndo ametulinda na yeye ndo ametupa Hii nafasi siku ya leo.
Mbona mko mbali sana?
Hakika anatupenda.
Songa karibu.
Pili, napeana shukrani zangu kwa Yehu FM ambapo kiongozi wao ni Joel, kijana mchapakazi, kijana aliyejitolea kwa ajili ya Mwakirunge.
Mlete.
Pongezi sana. Mimi ningependa kupeana shukrani zangu zote kwa nyinyi nyote mliokuja ili kuweza kushirikiana na wenzetu vijana. Kusema kweli, hii ni kutiana moyo. Nimesema leo lazima nije ili tupate kushirikiana pamoja, tutiane moyo tukiwa wana Mwakirunge. Kila atakayesimama na jambo lake, kila atakayesimama na shughuli yake, kila atakayesimama na jambo ambalo ni la kukuza Mwakirunge, mimi naomba ushirikiano. Niko pamoja na nyinyi. Sasa basi, kwanza nitaanza kusema wakati huu ni mgumu. Janga letu la korona limerudi tena. Shughuli ni kama zinaanza kufungwa ama zimefungwa. Lakini hii tamasha yetu tulikuwa tumeshaiandikia na twashukuru Mungu ametuwezesha. Ndiposa nimeona ni vyema kabla hatujafika hapa kila mmoja aweze kujikinga. Kila mmoja aweze kujikinga. Korona iko, watu wanakufa. Sasa shughuli ni kama zimeanza kufungwa. Kwa hivyo sisi wana Mwakirunge tuna bahati kwa sababu kwetu kuko na usalama. Ombi langu ni tujikinge mimi na wewe ili tuzidi kulinda Mwakirunge yetu. Hilo ni ombi langu. Tufate sheria ambazo zimewekwa ili tuweze kuzuia korona isitufikie. Kwa wale wenye talanta nawapongeza sana, haswa kijana Joel kwa kuwaleta pamoja. Ilikuwa hali ngumu, lakini saa hii wakati wa Mungu ni mzuri. Vijana mmeanza kuamka, jipigieni makofi. Kusema kweli mmeamka, mmenitia moyo, kwa sababu saa hii nikiulizwa Mwakirunge Youth najua nitawapata wapi. Kitu kimoja ambacho nawashauri ni kwamba kikundi ni kimoja, vile nilipata huo ujumbe, na naamini kupitia kile kikundi kimoja vikundi vingine vitazaliwa katika hichi kikundi kimoja, ambapo kile kiko Yehu FM ni kama umbrella ya youth. Kwa hivyo wewe kijana mwenye na talanta, tafutaneni. Kama mko watano, mko 10, mko 15, tafuteni certificate, wekeni karibu, leteni kwa ofisi ili tuweze kutafuta yale mazuri ambayo ni yenu katika serikali ya kaunti. Niko tayari. Wakati wote useme ukiwa peke yako huwezi kusaidika katika serikali yetu ya kaunti, nationally, hata kwa wale wafadhili huwezi. Kwa hivyo hili jambo ambalo limekuja Mwakirunge ni jambo ambalo lazima tushirikiane pamoja kama youth ya Mwakirunge, kama vijana wa Mwakirunge, ili hata yale mazuri ambayo wenzetu wanapata pia sisi tukaweze kuyapata. Pongezini sana. Pili, katika ile talanta uko nayo Mungu amekupa, na unapojitoa na ile talanta ndio pale sasa itafikia mwisho unabarikiwa. Si vizuri uko na talanta, uko ndani ya nyumba, hakuna mtu atakayekuona, lakini ukija mahali kama hapa, kusema kweli ni ile ya kwamba umeanza kujitoa na hapo hapo unabarikiwa. Kile kiko ndani kitajitoa nje. Pili, hiyo talanta uko nayo pia naomba utafute ujuzi mwingine wowote ambao utakuwa unaambatana na talanta ambayo uko nayo.
Na chuo chetu kikuu hapa Maunguja. Hapo kuna vile vyuo ambavyo kila talanta iko pale. Kuna wale wenye wanaweza kushona, kuna wale wenye wanaweza kutengeneza wiring, kuna wale wanaweza kujifundisha mambo ya ujenzi, kila kitu kiko pale. Kaunti imeleta vifaa vyote viko pale. Ile nafasi tafadhali pia ichukue. Huku na talanta yako na huku pia una ujuzi. Hakuna siku utalala na njaa. Kwa hivyo ningeomba kama hujajiandikisha, tafadhali nenda pale juu Maunguja ukajiandikisha. Kile chuo kiko kwetu. Sioni kwa nini watu kutoka nje ya Mwakirunge wajazane pale, lakini sisi wana Mwakirunge tuwe hatuwezi kwenda kujiandikisha na kuchukua ule ujuzi uko pale. Kwa hivyo haya mambo mawili, talanta na ujuzi, hakika huwezi lala na njaa, huwezi kosa kazi. Hilo ni ombi langu. Na ziko kazi, kazi hakuna ya mwanamume wala ya mwanamke. Ujuzi uko na kila mmoja, mke kwa mume. Hakuna mke anaweza sema mimi siwezi shona, hapana. Kijana anaweza shona, kijana msichana anaweza shona. Kijana wa kike anaweza jenga ukuta, kijana wa kiume anaweza jenga ukuta. Kwa hivyo ni sisi sote tujitoe kama vijana. Ile chuo iko kwetu, tuifanyie kazi, tuelimishe, ili wakati mwingine hata vizazi vinavyokuja pia viweze kutufata sisi kama vijana. Kwa hayo machache ama mengi, asanteni sana. Mungu awabariki na tuko pamoja. Asante.
Minampa mapenzi matamtam, yani full time, si mapenzi kwa zamzam. Mina yetu naendana kidamdam, kufa kuzikana mina yeye. Minamupa mapenzi kweli na mbona sinipende. Ili penzi langu maua atanyukia nigande. Kama penzi ni bahari ya shatama, moyo wake ni mashine ushakwama. Hata kama ni vita tutapambana, bega kwa bega si tunapendana. Nipenda mababy, ndio maana halali ananiwaza, ndio maana halali niwaza sana, halali ananipenda sana.
Katika kauli ya Anthony Luvanda ambaye pia ameweza kushauri vijana kwa ujumla. Napenda kuweza kuwatambulisha wasanii ama kikundi fulani cha wasanii ambacho kiko hapa, na ni wasanii ambao ninawakubali tu sana, wanajiita Snipers. Ningependa wakaweze kufika hapa mbele. Snipers.
Snipers, snipers, fanyeni haraka.
Snipers ni wasanii ambao wanakubalika ndani ya Mwakirunge, na naona pia kazi zao zinafanya vizuri hata kule nje. Kuna wimbo ambao wasanii hao wameweza kufanya hivi majuzi ambao wameweza kuzungumzia corona, lakini hivi sasa wakati huu ambapo nawaleta hapa mbele, nimewaleta kwa ajili ya wimbo fulani ambapo ningependa ukaweze kusikia tu kwa kifupi. More Fire. More Fire by Snipers.
Yeah.
Okay, basi tunaona mushkil katika upande wa mitambo, lakini hapo baadaye wasanii hawa Snipers watakuwa wana perform live wimbo wao wa More Fire, na ni wasanii ambao pia ninawakubali na kule nje pia naona wameanza kukubalika.
Safi. Hizo nyimbo ndio nimesema nyimbo ziwekwe karibu. Ziwe karibu. Yeah.
Okay, kabla tusonge mbele na kuweza kusikia wimbo huu ama kionjo, napenda tukaweze kuwa na mahojiano mafupi kuhusiana na wasanii hawa Snipers. Hebu tuelezeni Snipers ni kina nani?
Labda niwaeleze tu kwa kifupi, Snipers ni crew ya Gung'ombe. Tumejitolea kwa wasanii kushikana kwa sababu mambo mengi, yani tuseme tukishikana hivi ndio mambo mengi huwa yanakuwa kwa urahisi kwetu, kwa sababu mimi naweza kuwa mahali kwenye nafaa nifanye siwezi. Sasa nishirikishe huyu mwenzangu aweze kunisaidia. Kwa hivyo ningependa kumpa nafasi pia naye aelezee kivyake.
Okay, kabla tuweze kumpa nafasi, tungependa kufahamu Snipers ni wasanii wangapi katika hiyo group na mtu tufahamishe majina yenu.
Snipers tuko watatu, BN Boy, David 2 na Mitu Boy.
Okay, na hapa basi tunaona wasanii wawili, mko wawili, kumaanisha mmoja hayuko. Brother, labda utueleze tu jina lako.
Wananiita BN Boy aka Bendigo out of Ng'ombe Massive Crew Snipers. Tuko mtu tano, lakini wengine hawakufika kwa sababu ya shughuli. Tumezaa kikundi chengine ndani ya Snipers inaitwa MBW Crew ambao ni mtu tatu. Usi.
Okay, kama vipi, kama freshi basi. Naona hatutaenda mbali sana kuhusiana na mahojiano kuhusiana na wasanii hawa Snipers. Hapo baadaye utakuwa unaisikiliza ngoma yao kali sana ambayo inajulikana kama More Fire. Asanteni. Na nikisonga mbele tena, kunaye msanii hatari sana ambaye muonekano wake yani unaonekana kuiteka sanaa Limapizo. Hebu tueleze Limapizo ni nani?
Limapizo ni kijana fulani hivi mkazi wa Colorado City. Ama vipi jamaa? Kwa majina kamili yani wananiita Peter Lima Tadeo. Ama vipi?
Okay. Na ni mziki gani Limapizo unafanya? Yaani aina gani ya mziki ambao umeamua kufanya?
Okay, mimi sijabezi kwa mziki mmoja, hata mpaka sasa hivi niko na nimefanya rumba, lakini nimechana ndani ya rumba.
So beat ya hip hop nachana, unasikia hizi za kibongo bongo pia nafanya mambo. Okay, kwa hivyo muziki wowote hata kiringongo pia nikipata jamaa ambaye zafanya kiringongo nikapata jamaa fulani
Just imagine na watch.
Kama vipi?
Mimi.
Okay, kama fresh. Na tumeweza kumsikia Limapizo anasema ameweza kuchana hata katika rumba, na baadaye huo ndo wimbo ambaye mtakuwa mnaupata kutoka kwa msanii Lima.
Mwanamuziki kama siwezi shuka, waliongea sana, walisema sana, walichonga sana, kimuziki nimezama. Nikafika madoge na washushia mitaani, tabasamu eti wanasikizia, nikitelima babake mapigo kwenye hii beat, hebu nipe maagizo. Wanahangaika naposikia sauti hii, wanataharuki na biashara staili hii, wacha nifanye mambo, ndio fundi wa mitambo.
Sadija mwana ngambo kwenye kepsi na mapambo.
Wanafurahi mimi na wasabai, waliodai sasa wanafeel shy, na watakasa magari na wanasa, na wapiga msasa mwenyewe na wapanasa, hawanipati nimezuka na simama
Safi. Limapizo ni kionjo tu. Basi washikaji pale naona wanasema wanataka Lima aweze kuchana kapela, yani mistari bila biti. Hebu utupe kionjo hivi ukizingatia wakati.
kidogo tu. Mtu wa vitendo sitishii na maneno, nafanya mambo siogopi vijimambo. Panganga zao haziwafikishi pale wanapozidi bana, na pambana mfike kule, waambie wasipagawe, mziki hauna majanga, ni kujipanga, nafanya nachotaka, bora tu nipendezewe. Mengi watasema jina langu liko juu, napeta pande zote kwa masela na madu, nachana na o, navuka maji makuu, hunilishi hunivishi, yani unisimange, kama wanidai nipate tumalizane, tuumizane mbele tupelekane. Kutulia kidogo wanasema nimepotea, nafanya mambo wanaanza kuvutia, palipo na riziki hapakosi mwenye chuki. Kwa mapigo haya lazima watoke nduki.
Basi tumeweza kumsikia Mapizo, na baadaye tutakuwa tunasikia wasanii wengine pia ambao wamejihami, na naona kikosi
Nite Black Marijani keza la hip hop na hip hop hapa ndipo ilipo, kihitaji njoo ipate, wala sitaja kwa malipo, na walipodhani tu ndipo nilipo, Marijani sipo nilipo, na ninavyorola hip hop ni kama mtobiko lollipop na au sio? Tega lako sikio kozuni mshindo wa hip hop tofauti na kilio cha kapuka na kapuka la hasha, sijaikataa bali naikunja kunja kwenye kikapu na kwangu store naitupa na hip hop naikuza. Ukweli vitu nitembele, washikaji tutembee tuyaone Marijani lipo ni mbele sawa na kilele. Ukitaka tunite Mwalimu Nyerere, nachopigania ni haki na wala sio zenu makelele. Na wale wanaokereka Marijani kwa hili game this round, na wahidi kwamba tu nitawafekafeka nikiwakunja kunja kwenye mikeka, nikiwapeleka nikiwacha kupigana kimere wakikereka. Tweze, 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 tweze tu wanangu, sema tweze tu wanangu, twende zetu ndani ya Mombasani kule kwa Wajandaruki na Sultana Pwani. Yani leo kuna bonge la burudani limeletwa tu na Black Marijani. Tweze, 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 tweze tu wanangu, sema tweze tu wanangu, twende zetu ndani mapigani kule kwa Wajandaruki na Black Marijani. Yani leo kuna bonge la burudani limeletwa tu na mshikaji Black Marijani. Tweze, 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 tweze tu wanangu, sema tweze tu wanangu, twende zetu mtani mapigani kule kwa Wajandaruki na Black Marijani. Yani leo kuna bonge la burudani limeletwa tu na mshikaji Black Marijani. Tweze, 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 tweze tu wanangu. Haki ya nani? Ndugu zangu mlo mbele zangu, acheni tu niwaulize, kwani huno mziki wa kina nani? Wako wapi akina nani walokuwa kichonga chonga na kulonga moyo na kibaki kikonda, eti Marijani kwenye mziki sitoweza, eti sitoweza. Vipi sasa wanacheza mpaka wanapendeza kweli? Marijani mimi naweza kimziki kueneza, hali kadhalika kubalika na kuimarika kwa shika tu kwa kila rika ninapofika, sina budi tu kusikika. Cause Marijani lizaliwa kwenye spika, nikakuwa kwenye mic, ninapoiona sina budi kuishika. Razi kuzianguka washikaji wakicheza na kukatika, bonge la burudani full tika tika. Bumiaga Ipo kwa Black Marijana kisha kitaa cha mapigani hapo Mwakirunge.
Sure. Amezaliwa kwenye sipika maiki nitaishika nami ninakuja. Haya siviweza mino. Wapi nuru kwake tena? Haya vile vya amekuja kwenye sipika hapo hawamse
Kama kimziki nimezama, nikapiga madonge na washukia mitaani takasange wanasikizia niite lima babake mapigo kwenye hii beat, hebu nipe maagizo, wanahangaika na biashara za bidii, wanataka mtu na biashara 3D, wacha nifanye mambo mimi fundi wa mitambo,
Sahija mwanamgambo kwenye kepsi na mapambo.
wanafurahi mimi na wasabai waliodinai sasa wanafeel shy na watakasa maskani na wanasa na wapiga msasa moyoni na wapanasa hawanipati, nimezuka na simama, walio wazi kwenye beat na wazima, sina chuki nao, naruka nao, na beta nao, hawanipati, nimezuka na simama.
Snipers eh? Snipers wanakuja ndani ya jukwaa hapa. Huyu jamaa yuko sawa. Hawatupati. Snipers, wapi nuru Snipers? Ama ni vile mimi. Snipers wako wapi?
Waambie tuende tembe, juu tuko serious. Waambie tuende tembe, juu tuko serious.
Bendigo.
Ananiha Bendigo, kwenye fani yangu mimi sina mzigo, naagiza na hapa kabisa na hapa kipigo, wakizidi kuza mimi na hapa kichoto, tuko je tuko top kama chopa, hebu tulia ndugu zangu nitatoka na kona unapoja nchi za soka uje ninakwambia na wala sina kupita nina sura kushinda cha kwanza na shanga ilikwambia corona ni wapi umetokea, maswali najiuliza kwani tunasipana mwisho inateketea, corona imetanda kote nchini Mombasa na mashinani, Korina nikaleta kwa majonzi na hofu moyoni, sasa tunasota tumepoteza wenzetu machoni, nani na tuhuma ili korona umekuja duniani, ewe Mungu we tuepushie, ewe Mungu we tuondolee, ewe Mungu we tuepushie, ewe Mungu we tuondolee,
Tokea mengine wewe zua mbana julikana vipi wanikana, tamweleza nini mama? Hata pia baba najiona sina ladha, sababu yako dada, na mwishowe ntajimada. Ewe ndiwe switi hao wanafiki, hakuna bahati hata kwa kibali tutazidi kupendana usiku na mchana, wala tutachana hata wakidai. Yeah, DJ, wacha shika shika kwanza, shika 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 DJ. Yani corona ishakuwa kilio kwa jamii, gonjwa lisilopona. Tawatesa wote. Wapindua wale.
Haya, mikono juu, mikono juu, mikono juu.
Wanafunzi wanapata mimba za mapema. Sisi kwetu ni vihoja, korona inaua, sote tunajua, wewe wesikia, tena inachoma, dalili nimejua, nishaugua, ugumu kupumua na kupiga chafya, kichwa cha kuuma, hizo ndo dalili za homa ya korona. Wakenya tumekwama, hatari sana, ugonjwa wa korona unaua bana, masikini angalia, ulifanya shule zikafungwa, wanafunzi wanapata mimba za mapema. Ugonjwa wa korona ulitoka kule China, na sasa unahanya. Korona ipo Kenya, sisi twateseka, matatizo ya
Ni kijana mkakamavu, majina Bakari Kenga, tayari kuwaghania shairi kwa kichwa wewe wangu wa moyoni.
Santa. Haya basi makofi.
Safirini nami hadi tamati. Asante.
Santa.
Nimepanda milimani, nikafika ukingoni, kamuona nuru laini, ng'ong'o naye nikatamaini, na ngozi yake laini, nikimtazama siamini. Wewe wangu wa moyoni, ng'ong'o wengine siwathamini. Nilikuwa ziharani, nikitembea mwandani, hapo ndipo nimuonani, ng'ong'o nikabaki punguani. Uzuri wake bayani, pole nisiwambieni, wewe wangu wa moyoni, ng'ong'o wengine siwathamini.
Nipe tano hapa. Au sio?
Ameumbwa kaumbika, mwenye sura ya kung'ara, uzuri wake habiba, wowo si umbo kalaboya. Mwendo wake habahaba, mwenye shingo ya upanga, wewe wangu wa moyoni, ng'ong'o wengine
Siwathamini. Ni kweli kizaliwacho hushinda kizacho, nikimtazama yake macho ng'ong'ona mikaupao. Nawaza kila uchao kama ntokujua kwao, wewe wangu wa moyoni ng'ong'o wengi siwathamini. Msichana huyo kaumbwa kazidiwa na urembo, alivyokuwa kanipendeza gogo moyo kakosa makao.
Usilie, usilie dogo, usilie.
Kanzaje kujieleza ona tapata paka mapopo, wewe wangu wa moyoni ng'ong'o wengine siwathamini.
Morale, morale, morale. Waambie.
Nilipomkaribia moyo wangu linipa tabasamu la kunipendeza gogo mwana huyo kanipa. Hapo ndipo nilijieleza moyo wangu pate tua, wewe wangu wa moyoni ng'ong'o wengine siwathamini.
Ushawaambia hao watupende, au sio? Wazuri kama hao.
Ni mtanashati na wala sikosi shati, kote nishapenda ila kwako nimebaki, sina lawama na mtu, maana Mola ndo mpaji. Wananiita Dokosido maana mi mkali wao, wengi wamenidharau ila bado nko nao kama ve niko fresh kama ve basi mi sina kesi. Wanafiki mtakoma kutwa kutupiga domo, mziki tunapiga kazi, kila moja na nafasi, maana Mola ndo Wote nishapenda ila kwako nimebaki, sina lawama na mtu, maana Mola ndo mpaji. Wananiita Dokosido maana mi mkali wao, maana mi mkali wao, wengi wamenidharau ila bado mko nao kama ve niko fresh kama ve basi mi sina kesi, kama ve niko fresh kama ve basi mi sina kesi. Wanafiki mtakoma kutwa kunipiga domo, mziki tunapiga kazi, kila moja na nafasi, Mola ndo mpaji.
Haya, ingekuwa si hii
Usijiulize ni vipi nimefika, shangilio usishangae na rap wanashangaa nikisimama juu ya jukwaa, mtanona sana raundi hii nawapa rap inawasha, inawawasha kwenye mic natapika, nawasha na habari gani? Mambo shwari, hizi habari kampe fulani, sina habari na flow na biti, nipishe mimi mkali, usilete gos gos mbele kasi, huna lengo huna nia, washa nani nikoleze dude la wazito, popole mlosema sitoweza, hamna budi kunisikiza, hamniwezi na waka moto hamniwezi, nipe kitu DJ. Yo yo, Sunlight yo. Yo, ile ndoto niliyoota toka nilipotoka, kuna ndoto niliyoota ninang'aa kama nyota tena kwako sitosota tena, katukumbusha kishuka yote yatakwisha, kukushia sitochoka, kwani mbali umenitoa. Maisha yangu sina budi uzima wangu kukuka msalabani, ukasema yamekwisha, ukanivia dhambi zangu kazitupia mbali. Ipo siku mwanga uking'aa, maisha yangu yatang'aa. Ipo siku mwanga uking'aa.
Ni zako. Yo, sikiza hizi habari kisha utafakari kuwa maisha ni safari. Vijana bomba, vijana machachari, paka na shangaa ninapigwa na butwa, wasichana navyovaa nusu uchi, vijana wanakula magaka kama maisha ya msoto, maisha ya mateso, one bena hatu paka natoka na jasho. Nia yangu kuu ni kutengeneza yangu kesho, ila napitia changamoto kutoka ghetto. Ninakaza moyo nijitume, maisha ya msoto na kutaka mateso. Ninakaza moyo nijitume, kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo. Ninakaza moyo nijitume, kaza moyo, kaza moyo, kaza moyo. Hebu kaza moyo ujitume. Maisha kupambana, maisha kung'ang'ana, usiku na mchana, vulana kwa wasichana, bila kusora bana, kipaja na piana, mpaka leo ninachana.
Kwa kuomba Mungu Baba
Wana turudie nchi yetu, na wengine wanateseka, tuokoe Kenya yetu. Mlipuko ukilipuka, Innocent wanauliwa, marisasi yakianza na wengine huuliwa, nyumbani kwa baki yatima hawana la kufanya. Kikumbuka Westgate, marisasi yalivyoanza, Innocent waliumia na wengine waliangamia. Nilikuwa na rafiki alikuwa ni bodaboda, majambazi wakamuua, akaacha watoto mapacha. Alikuwa ni yatima, wazazi wake walifariki, ona naye akafariki, akaacha watoto yatima. Tena jambazi aliposhikwa pia naye akauliwa, akaacha watoto watatu pia nao mayatima. Kwani dunia inaisha leo hivi na kesho vile, na wewe Mungu Baba, kwani wewe ndo tegemeo.
Kipindi hewani ni Kilio cha Haki. Katika kipindi hiki tunajadili masuala ya bajeti ikiwemo ile ya kaunti na ile ya ngazi ya kitaifa. Msimulizi wako Joel Mlala. Karibu. Kama nilivyokuahidi katika kipindi kilichoisha, hivi leo tutaangazia miradi ya Mwakirunge, nikiangazia jaa la taka ambalo linatusumbua sana. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, napenda kukuuliza wewe mkazi wa Mwakirunge, je, unafahamu kwamba kile kituo cha afya cha Mwakirunge Dispensary katika mwaka wa kifedha 2020 2021 kimewekewa shilingi milioni 2,200,000 ili kupakwa rangi peke yake? Je, unafahamu kwamba lile jaa pale ambalo linatusumbua na kutuletea maradhi, unajua kwamba limewekewa pesa nyingi? Katika mwaka wa 2015 2016 serikali ya kaunti ya Mombasa iliwekeza shilingi milioni 80 kwa ajili ya kununua lile tingatinga la kusukuma takataka. Katika mwaka wa 2020 2021, je, unafahamu kwamba wewe mkazi wa Mwakirunge kuna shilingi milioni 100 imetengwa kwa ajili ya kujenga ukuta mahali pale? Je, unafahamu kwamba vile vile katika mwaka huo huo kuna shilingi milioni 200 ambazo zimewekezwa ili kutengeneza mahali maalum ya kuhifadhi taka au landfill? Jumla kufikia hivi leo shilingi milioni 380 zimetengwa ili kuimarisha hali ya jaa la Mwakirunge. Kilio cha Haki inakuuliza wewe mkazi, je, hayo yote yamefanyika? Kama bado hayajafanyika, usinyamaze, paza sauti yako, muulize mwakilishi wa wodi yako kwa nini miradi hii haijafanyika jinsi imetengewa pesa zile. Na hii ni Yehu FM. Unaweza kutupata katika mtandao Facebook na YouTube kama Mwakirunge TV kwa makala haya na mengi zaidi. Nimekuwa msimulizi wako Joel Mlala. Hadi wakati mwingine.
Tulikuwa hatuyafahamu. Asante sana. Nami kwenye kipindi cha spoti ningependa uchukue namba yangu. Kama wewe uko hapa ni mchezaji mpira, tungependa kuangazia timu zote. Tungependa kuangazia wachezaji wote. Karibuni nitakuwa na mahojiano moja kwa moja na kijana anajiita Messi wa timu ya The Blues. Anasema yeye ni captain. Tutakuwa na mahojiano moja kwa moja. Tujue wanajipanga vipi. Kila timu nitaifikia, hata kama nikupigia simu nitakuja huku tuhojiane, tujue tunaenda vipi. Alafu tutafute suluhu. Sisi wana Mwakirunge tumeachwa nyuma. Saa hizi tungekuwa timu zetu zinacheza timu zinacheza ligi za Mombasa. Katika kipindi changu kimoja nilielezea system ya ligi za Kenya. Ukitaka kujulikana unacheza mpira lazima ujiandikishe kwenye sub county league. Sawa, ucheze. Golden Boys wale wa Mazombani walikuwa timu ya Manchester United walikuwa Vuroni Standard Striker pia walikuwa. Vuroni Standard Striker walifanikiwa kufika ligi inaitwa ligi ya regional ama provincial league, lakini timu zingine bado. Kwa hivyo tukitaka sisi tuweze kufahamika, wachezaji wetu waweze kuonekana kwa haraka, ni tuchanuke, timu zetu tuzisajili kwenye ligi za Mombasa, alafu itakuwa rahisi wewe mchezaji kujulikana, utaonekana rahisi kule Mombasa. Safi eh? Huku kwetu tusidanganyike ati hapa Mwakirunge kuanzishwe tournament. Wale mascout wa kutoka Mombasa watakuja huku saa ngapi? Hiyo ni ulongo. Kwa hiyo tukiwa tutajipanga timu zetu tutaweza kuonekana. Captain ama yule Paulo Ndara kwa sasa umri wake umeenda na maisha yake ya soka yanaenda yakifika ukingoni. Kwa hiyo ni sisi tuweze kuchipua watu wengi, wachezaji wengi kama kina Paulo Ndara. Kwa hivyo tutafanyaje? Tujipange. Kwa hivyo timu zetu tujipange, nami niko tayari kuangazia hayo yote kwenye kipindi cha Mwanaspoti Viwanjani. Kwa hivyo wewe kama chukua namba yangu, niko hapa live, chukua namba yangu, baadaye unaweza kuwasiliana na mimi ama ukanivuta pembeni tukaongea. 0726 01 1129, yani 0726 011129. Niwagie tu ujumbe wa kimichezo.
Mjini hakika mmepotoka, mmeishia hewani, akili kuzipotosha. Ni wengi mlioasi bila hata kiasi, kwani sisi ni vijana au tu vijanana? Tumeishia hewani, akili kuzipotosha, twaenda bila kiasi ya miti na karatasi. Ni wengi tulioasi bila hata kiasi, kwani sisi ni vijana au tu vijanana? Vitu penzi imeenea, kijana kuharibia, kwani bangi imeenea, kumekuwa kama umbea. Ni wengi tulioasi bila hata kiasi, kwani sisi ni vijana au tu vijanana? Kwetu janga pofikia, hakika amekaribia, ila shida si korona, twacheni kusingizia, twacheni mapenzi pia, hakika taharibia, kwani sisi ni vijana au tu vijanana? Ukweli nimeambia, wala sijasingizia, Rehema amemalizia, sina la kuongezea, nyuma nitajikalia, jibu lenu subiria, kwani sisi ni vijana au tu vijanana? Marhaba.
Haya, na mimi ninasema umemaliza yote.
Nyingine nyingine DJ. Nyingine. Haya DJ, nimalizie, nipe ameze, nipe ameze. Wanaosema tuwasikie na tuwajue. Msichoke, msichoke. Sikia hiyo.
Wanasema sema kutuhusu yameze tu siku kucha, wanatusema sisi yameze tu. Wanasema sema kutuhusu yameze tu siku kucha, sisi yameze maneno tu, hata kwenye kanda yako watatusema tu, watu kesi kwa uto.
Nimeshukuru. Mmeniona wengi. Asanteni, asanteni, asanteni.
Suka nikagandishe nakashika nakachapa nakakaba.
Shikilia DJ. Hii twende pale kwa fani. Shia. Hii fani. Tunaenda pale kwa fani. See my select.
Bad girls.
Tulia bad girls zimetulia, mistari zimeiva
Zimetulia, tupa kutupa, mtabaki batuka, tupatane kwenye club niko kwenye msupa, mko ready kutoka, mnapenda Amarula, mnapenda Mzinga, mko ready kutoka, wacha tuwashike, wacha tuwashike, wadaishe si wakali, wacha tuwakamate, wacha tuwashike, wacha tuwashike, wadaishe si wakali, wacha tuwakamate, wadaishe si wakali, wacha tuwakamate. Kameshika na kanari tunawasha na madem wamekutana pembeni na kameza leo tumekajaza weta leta bila kusita, kabla kajashika tuongeze hizo glasi, zikishika tuongeze na shada. Leo ni kutesa, kama umependa basi zama ndani, rusha hizo vitu hadi nitoroke.
Come this time kwenye hii show lazima wataita, tunacheza kila style, hatuchezi kisisi. Cheki wana dance, tunawacha delight, tunapima tumadem, sindo makenya tunawapa kila style. Chukua kitu bali wazee kwenye magoti, zikishika sana tunabeba juu. Cheki nyuma kana kanadaisha chuma cheki nyuma kana wasofe ile genge limeshika pomoni tubo mali kote tumewasha nare ngoma mto wake karoki akakatoto kanadai tumarungu akakatoto kanadai tukarime tukapitishe na rada hii ni game ya kibaba na baba na baba si ujaza kibaba.
Nilianza sio chocha kumwaka na kuponda mazidi wanajuta mizani zangu kame zipanga kabisa kama nikikono na kiwasha hadharani beba tuko nyuma wingi kama BGG fresh tunaringa baadaye unapiga vitu niko hot na jikok nimekula tu ndugu cheki dem anapiga tu nduru leo ndio msema kesho ni mwongo.
Hey, DJ tunaenda pale kwa bashi.
Kasarani saa 10 alasiri. Mechi ile ni ya kujipima nguvu kwa ajili ya mpambano wa kukatwa kwa shoka tarehe 22, Kenya wakikipiga na Misri hapo Kasarani kuwania mechi ya kufuzu kuwania kombe la bara Afrika itakayochezwa mwaka ujao nchini Cameroon. Asante sana, habari hizo na zingine, mwanaspoti usibanduke. Wako nambari 1 mgongoni, Moses Gonzi Mwadziwe. Tukutane baadaye viwanjani. Hiyo sauti unaisikia, si ndio?
Iko vile vile, haijabadilika. Karibu sana Joel, uendelee kutoka hapo. Nilikuwa natumia ndugu yangu ni mgonjwa amelazwa, kwa hiyo hiyo pesa kwa sababu ya haraka haraka, kwa sababu ya hali zake si nzuri, nikafanya haraka haraka nikakosea namba moja ikaja kwako, naomba uniregeshee. Ama atakwambia nimepigia Safaricom, watakupigia simu alafu uniregeshee. Mtu mwingine atakupigia akwambie unaongea na Safaricom, umetumiwa pesa na mtu fulani so and so, kwa hivyo naomba tumregeshee pesa yake, dial star 3300#6. Ukifanya hivyo pesa zako zote ziko kwa M-Pesa zinaenda. Kwa hivyo kama na 10,000 zishaenda. Safaricom. Haya, nyingine kabla ya kuendelea. Nyingine watakupigia simu wakwambie line yako imeandikishwa na watu wawili, nambari yako inatumika na mtu mwingine. Kwa hivyo mimi na Safaricom nakupigia, nimeangalia kwa mitambo, tunataka tumfungie yule mtu ili asiweze kuitumia hiyo nambari yako. Sikiza, unapojisajili line yako na Safaricom unaenda na your national identity card ID. Sasa hakuna namba yangu ya ID haiwezi ikatumika na mtu mwingine Kenya hii. Sawa eh? Sasa Safaricom mitambo yao inakuregister wewe na kujua wewe. Mimi naweza kuwa ndugu zangu wamechukua ID yangu wakairegister, wao itakuja na jina langu. Hakuna venye Safaricom wataregister line mtu mara mbili, line moja itumike na watu wawili, hakuna. Sasa watakwambia nataka wa lock, then watakwambia dial nini nini star hash, fanya hivi fanya hivi. Ukifanya vile wanakuibia pia. So kuwa makini. Sasa hao masultani wanatangazia mpira sasa. Wanakuja pale Bad Girls wanampiga pale Sultan Sultan. Safi sana. Nilikuwa na mpira hapa nyinyi. Safi sana. Wanakuja na freestyle.